Hapa tupo katika bandari ya Kibirizi. Nilizungumza katika bandari ya Kigoma tuna maeneo manne ya kiutendaji. Sehemu ya cargo terminal, passenger terminal na oil jet, kwa maana sehemu ya kuhudumia shehena ya mafuta, na hapa ambapo tunahudumia majahazi. Majahazi haya yanaenda katika maeneo tofauti katika ziwa Tanganyika. Yako ambayo yanaenda ndani ya Tanzania, maeneo ya kusini na kaskazini, kusini kwa maana mpaka Kasanga, mkoa wa Rukwa, na kaskazini mpaka Kagunga katika mkoa wa Kigoma, lakini pia yanaenda katika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama mnavyoona hapa kuna boti au majahazi mengi sana, na shughuli za kupakia mizigo na abiria ziko nyingi sana katika maeneo ya Kibirizi. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona ni muhimu sasa kupafanya hapa kuwa na eneo lililokuwa bora zaidi kwa kuhudumia shehena za namna hii. Tuna mradi wa kutengeneza bandari hii ya Kibirizi na tayari mkandarasi ameshakabidhiwa eneo la kazi, yupo katika hatua mbalimbali za kufanya huo mradi. Ni miezi mitatu sasa tangu mradi umeanza, na hapa tunatarajia kujenga gati ya vyombo vidogo vidogo yenye urefu wa mita 120, lakini utaona kwamba bado uhifadhi wa mizigo umekuwa ni changamoto, lakini katika mradi huu tutajenga maghala makubwa matatu ya kuhifadhi mizigo. Lakini hii ni sehemu muhimu ambapo abiria wanaingia na kutoka katika mkoa wa Kigoma kwenda maeneo mengine ndani na nje ya nchi. Katika mradi huo pia tutajenga sehemu ya kupumzikia abiria na ofisi za wafanyakazi wa aina tofauti tofauti, kwa sababu hapa pia ni mpaka ambapo watu huingia na kutoka. Kwa hiyo wenzetu wa polisi, uhamiaji na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na TRA wako hapa. Kwa hiyo tutajenga pia ofisi ambayo itakuwa inatoa huduma kwa taasisi nyingine za serikali. Lakini utaona kwa sasa hivi kuna changamoto ya watu kuingia kiholela katika eneo hili la kufanya kazi. Kwenye mradi huo tunaozungumzia pia kutakuwa na uzio wa kuzunguka eneo lote hili la bandari, na hivyo kuruhusu watu wanaokuja kufanya kazi za bandari tu peke yake kuingia katika eneo hili, au wafanyabiashara au abiria wanaopita watakaruhusiwa, lakini wengine watakuwa wanafanya shughuli zao nje hapa. Lakini niliwaambia kule tuna mizani ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hivi vyombo vimesajiliwa vyote na taasisi yetu ya Sumatra zamani, sasa hivi TASAC. Kwa hiyo kila chombo kina kiwango maalum cha kubeba ama abiria au mizigo. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila chombo kinachopakia mzigo hapa au abiria kinafanya kwa mujibu wa ruksa yake iliyopewa na taasisi inayosimamia vyombo hivyo katika swala la usafiri wa majini. Kwa hiyo mtaona kwamba ni uwekezaji mkubwa, takribani bilioni 20 zitatumika katika kutekeleza mradi wa hapa, lakini manufaa yake ni yako wazi kwa sababu tunapata shehena ya kutosha, na mazingira ya sasa hivi mnaona kwamba sio mazuri sana, japokuwa wakati tunasubiri utekelezaji wa mradi huo kukamilika, tumefanya jitihada chache za kuweza kuwafanya watu waendelee kuhudumiwa kama abiria. Kama hapa mnaona abiria walikuwa wakipanda na kushuka kwenye boti hizi wakikanyaga maji, lakini kwa sasa hivi tumeweka hizi flota ambazo zinaruhusu watu kupanda wakiwa wamevaa viatu vyao na kushuka maeneo wanayoenda. Lakini pale pia tumeweka chelezo kingine, pantuni nyingine ambayo boti za mizigo pia zinatumia sehemu ile kupakia na kushusha mizigo, kwa sababu nao pia walikuwa ni lazima wakanyage kwenye maji kuzifikia zile boti kupakia. Lakini sasa hivi unaona kwamba wanaweza kupita juu ya ile pantuni na kupakia mizigo, na hivyo kuboresha kidogo swala la afya zao katika utendaji wao wa kazi. Asante. Mradi huu wa Kibirizi ni sehemu mojawapo ya mradi ambao una sehemu tatu: mradi wa bandari ya Kibirizi, mradi wa bandari ya Ujiji na mradi wa ofisi ya meneja ya bandari kama nilivyozungumza jana. Na kuweka sawa takwimu ni kwamba ujenzi wa gati hili utakuwa lina urefu wa mita 250. 120 ilikuwa kwa upande wa Kasanga, lakini hapa tutakuwa na gati yenye urefu wa mita 250. Kwa hiyo utaona kwamba kwa ukubwa wa vyombo ambavyo tunavyo hapa tunaweza tukachukua vyombo vingi kwa wakati mmoja. Lakini mradi huu wote katika hizo sehemu tatu kwa pamoja unagharimu takribani bilioni 32 kwa miradi yote mitatu. Nyumba ya ofisi ya meneja wa bandari ambayo itakuwa ni jengo la ghorofa moja, Lakini bandari ya Ujiji na ya Kibirizi. Kwa ukubwa wa mradi, sehemu kubwa ya mradi ipo katika eneo hili la Kibirizi. Kwa hiyo sehemu kubwa katika hizo bilioni 32 zitakuwa zimeelekezwa katika mradi huu wa Kibirizi.